Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nzuri.
Nimefurahi kukuona siku ya leo. Ni furaha kiasi gani kwa upande wako?
Asante, mimi nimefurahi na kufarijika kwa timu ya Yanga, klabu ya Yanga kuona umuhimu wa kuwaita wanausalama ambao ni sisi jeshi la polisi. Na sisi tunaamini sana kwamba kupitia michezo, michezo inawaunganisha vijana, inawaweka pamoja, lakini michezo inapunguza fursa ya watu wengine kufanya matukio ya uhalifu, kwa sababu badala ya kusema wafanye matukio ya uhalifu, lakini michezo inapokuwepo basi wote tunakwenda kwa michezo, lakini michezo inatengeneza mshikamano kwa pamoja. Lakini wito wangu tu kwa kuwa hapa kwamba tunaelekea kwenye sherehe zaidi, tusherekee sherehe hizi kwa usalama, tuachane kabisa na matukio ya kihalifu, tuachane na masuala ya kuendesha katika hali ya ulevi na kusababisha ajali, tuachane na vitu namna, kwa sababu kama tulivyoshiriki leo na tumefanya futu kwa pamoja, ina maana kwamba futu hizi na baraka hizi za kumwishia Mwenyezi Mungu na kuishi kwa upendo iendelee, ili tuendelee kuishi kwa amani na usalama nchini Tanzania.
Kama serikali mnaziambia nini klabu za nyumbani hapa Simba na Yanga mara baada ya kuagana rasmi na michuano ya Ligi ya Mabingwa? Sasa hivi wanataka kujipanga upya kwa ile kwenda kuipeperusha tena bendera ya nyumbani. Mnawaambia nini katika maandalizi yao na kipi ambacho mnakitamani hasa kukiona kutoka kwao?
Kimsingi kama nilivyozungumza awali, kwanza shukrani za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu amechochea hali ya michezo ndani ya Tanzania. Timu zetu sasa hivi hizi vilabu vikubwa Yanga, Simba wanafanya vizuri sana, na ni kitu ambacho kinawafariji wengi, na wengi wanatamani kuona sasa kiwango cha mpira Tanzania kinaenda juu hadi hapo. Maana hata kule kile kilichotokea tunajua mchezo ni bahati mbaya au ni game, lakini walifanya vizuri. Kikubwa ninachohamasisha kwa Watanzania, tunapocheza na timu za nje tuwe na uzalendo na mshikamano wa pamoja, kwa sababu vita kupigana na nchi nyingine, maana hiyo ni vita ya taifa. Kwa hiyo tusifike mahali tena tukaoneana tofauti. Tulitamani sana kuona timu zetu zote mbili zinakwenda mbele, na imetokea hivyo, zimerudi, lakini basi tutajipanga tena upya. Lakini nipongeze sana wachezaji wa vilabu hivi vikubwa, wameiwakilisha Tanzania vizuri kabisa, wameiwakilisha kwa kweli vyema, na sisi tunawapongeza sana.
Shukrani.
Asante sana.
Tuzungumzie kwa ujumla shughuli nzima ambayo imefanyika hapa.
No, unajua wamefanya wanda kwa sababu unajua kukusanya watu zaidi ya 50 60 wakala chakula wakaondoka ni jambo jema sana. Kama alivyosema daktari pale ni kwamba Watanzania tumezoea amani, Watanzania tumezoea kuishi pamoja, na hii kwamba sio funga peke yake, ina maana kwamba ni jambo ambalo limeweka Watanzania katika mstari, kwa maana ya kuishi kwa amani, furaha na upendo. Hapa tumekaa mataifa tofauti tofauti na nchi nyingine ambayo unaweza kukuta hapa kakaa Mkwere peke yake, Mzaramo peke yake, lakini hapo huwezi kujua na kutuma makabila zaidi ya 15.
Kampira na mpira, hongera kwanza kwa nafasi ambayo umeipata hivi leo.
Ndio mimi.
Tuambie namna ambavyo kama wachezaji wa zamani mnajivunia kuwaona wachezaji wa sasa, kwa maana kuiona timu yenu jinsi inavyojengeka katika nyakati za hivi sasa.
Yaani nikwambie kitu kwamba hicho kwanza ni shukrani, tunashukuru. Mpira ambao tumecheza sisi na sasa hivi tofauti. Tulikuwa tunacheza mpira uwanja wa shamba la bibi, uwezi ukishangilia uruhusiwi kuanguka chini. Mbigili tupu. Miba zinakupata mpaka wapi sio. Lakini sasa hivi wenzetu hali nzuri, nchi nzuri, rais mzuri, ukifunga goli una slide. Umeona bwana? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nasema kwamba soka la sasa hivi lina maendeleo na lina pesa. Sisi zamani huwezi kupata pesa kiasi hichi. Sisi zamani tulikuwa bahati. Tunacheza kwa moyo. Umeona bwana? Umepata sawa, umekosa sawa. Ukiona mvua kama hivi inanyesha unashukuru Mungu, unasema tena hatupati chochote kwa sababu mvua ikinyesha nani atakuja mpirani? Umeelewa bwana? Lakini wenzetu sasa hivi mvua imenyesha, ikunyesha, mshahara upo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa mimi nasema kwamba sasa hivi wenzetu wanajidai, wanacheza vizuri na naamini kabisa na hela zipo. Kwa hiyo wazidishe juhudi, wazidishe juhudi ili nchi yetu izidi kusonga katika soka, kwa sababu kwanza nchi yetu tayari imeshafanya maajabu. Nchi yetu imefanya maajabu. Maajabu yaliyofanya ni kwamba fikiria, katika timu mbili zimeingia katika robo finali, kitu ambacho hamna nchi yote inaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tushukuru nchi yetu, tunatushukuru amani yetu na tushukuru uwekezaji wetu. Ningeomba tu wawekezaji waongeze nguvu iwe kama hivi. Na pia namshukuru sana rais wa nchi. Rais wa nchi unajua ametuheshimisha na mchezo. Kwa sababu goli likifungwa moja milioni 10. Kila goli likifungwa milioni 10. Sasa ile imehamasisha wachezaji. Mtoto mdogo yule anakuambia kwamba nitafunga goli hili Samia Anipe hela.
Sasa.
Umeona hicho kitu sasa, fikiria hicho kitu. Na pia ningemshukuru mchezaji mmoja, lakini bahati haikuwa yake. Mchezaji mmoja wa Yanga, nani huyu? Aziz Ki.
Sasa.
Fikiria yule mchezaji kwa morali alikuwa nayo, yeye ni mtu ametoka Mali kwa sijui wapi, lakini kwa morali alikuwa nayo alikuwa anasema kwamba Burkina Faso, okay. Anasema kwamba jamani, katika sio wachezaji ataifunga yote goli moja nitampa milioni 1. Najua mimi hela Mama Samia atailipa, atarudisha. Yaani fikiria hicho kitu. Mtu wa nje ameliona kwamba urais anawapenda vipi wana michezo yake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunamshukuru rais, lakini tunamshukuru vipi, lakini nawashukuru na Watanzania wote kwa mshikamano ambao tulionyesha katika hiyo. Kuna mambo yametokezea, sisi tunasema ni ya kimpira, lakini pia tunaamini kwamba hata waliofanya hata waliotenda Mwenyezi Mungu yupo.
Ulitarajia timu yenu ingeonyesha ushindani wa kiasi kile kwenye mchezo dhidi ya timu kama Mamelodi?
Sisi tulitegemea, kusema kweli, sikufichi mdogo wangu. Tulitegemea kabisa kwa Yanga jinsi ilivyokuwa inakwenda, tulitegemea hicho kitu. Pamoja kwamba tulikuwa na mapungufu, lakini tulitegemea vizuri sana kwa sababu mtu mpira unajua sio mchezo wa kujificha.
Sasa. Sasa.
Mpira unauona pale unapocheza. Unaona kama unacheza vizuri nini, unaona kabisa kila kitu. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji wa zamani tumeona performance ya timu yetu ilivyo kwamba iko vizuri. Umeelewa?
Bila shaka inawafurahisha sasa.
Na sio sisi tunafikiria hata kama Mtanzania.